Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari ya kimichezo tunayopenda kufikisha mezani leo ni kuhusiana na kumalizika kwa ligi kuu ya NBC msimu 2023-24 katika viwanja tofauti tofauti. Zimeweza kupigwa mechi 8 leo katika viwanja tofauti tofauti na matokeo yakiwa ifuatavyo: Simba dhidi ya JKT Tanzania, Simba akiweza kuibuka na ushindi wa mabao mawili. Geita Gold Football Club dhidi ya Azam Football Club, ni Azam ndiye aliweza kuibuka na ushindi wa mabao mawili. Yanga Sports Club dhidi ya Tanzania Prison, ni Yanga ndiye aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4 huku Tanzania Prison wakipata bao moja. Namungo Football Club dhidi ya Tabora United, Namungo Football Club iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3 huku Tabora wakipata magoli mawili tu. Coastal Union dhidi ya KMC Football Club, mechi iliweza kumalizika kwa kutoka suluhu ya bila bila. Mashujaa Football Club dhidi ya Dodoma Jiji Football Club, Mashujaa waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3. EF Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, EF waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 5 huku Mtibwa wakipata bao moja tu la kufutia machozi. Singida Fountain Gate dhidi ya Kagera Sugar, ni Kagera Sugar ndio iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3 huku Singida Fountain Gate wakipata mabao mawili tu. Michezo 8 ya kumaliza raundi ya 30, raundi ya mwisho kabisa ya ligi ya NBC Tanzania Bara msimu 2023 na 24. Na mara mechi hizo kumalizika, msimamo wa ligi kuu ya NBC Bara msimu 2023-24 umeweza kusomeka hivi, na ndio msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu 2023 na 24. Msimamo huu unaweza kutuambia ni vilabu gani ambavyo vitakwenda kushiriki mashindano ambayo yanasimamiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, kwa maana kwamba timu zilizomaliza nafasi 4 ya juu, lakini pia unakwenda kutuambia ni timu gani ambazo zimeweza kushuka daraja katika ligi kuu ya NBC msimu 2023 na 24. Na msimamo huu unasomeka kama ifuatavyo: Mtibwa Sugar Football Club amecheza michezo yake 30, ameshinda michezo 5, ametoa sare michezo 6, amefungwa au amepoteza michezo 19, amefunga magoli 30, amefungwa magoli 54, tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ni hasi 24. Timu hii imeweza kuvuna alama 21. Timu ambayo inashika nafasi ya 15 ni Geita Gold Football Club, imecheza michezo 30, imeshinda mechi 5, imetoa sare mechi 10, imepoteza mechi 15, imefunga magoli 18 huku wao wakiwa wamefungwa magoli 38, ina hasi ya magoli 20. Timu hii ikiwa imepata alama 25 ambayo inaifanya kushika nafasi ya 15. Timu ambayo inashika nafasi ya 14 ni Tabora United Football Club, imecheza michezo 30, imeshinda michezo 5, imetoa sare michezo 12, imepoteza michezo 13, imeshinda magoli 20, imefungwa magoli 41. Tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni magoli hasi 21. Timu hii ina jumla ya pointi 27 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya 14. Timu ambayo inashika nafasi ya 13 ni JKT Tanzania Football Club, imecheza michezo 30, imeshinda michezo 6, imetoa sare michezo 14, imefungwa michezo 10, imefunga magoli 21, imefungwa magoli 30. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 9. Timu hii ina jumla ya pointi 32 zinazoifanya kushika nafasi ya 13. Timu ambayo inashika nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji Football Club, wakiwa wamecheza michezo 30, wameshinda michezo 8, wametoa sare michezo 9, wakiwa wamepoteza michezo 13, wamefunga magoli 19 huku wao wakiwa wamefungwa magoli 32. Tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ni hasi 13. Timu hii ina jumla ya alama 33 zinazoifanya kushika nafasi ya 12. Timu ambayo inashika nafasi ya 11 ni Singida Fountain Gate Football Club. Timu hii imecheza michezo yake 30, imeshinda michezo 8, imetoa sare michezo 9 huku wakiwa wamefungwa michezo 13, wamefunga magoli 29 huku wao wakiwa wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 39. Tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni hasi 10. Timu hii ikiwa imevuna alama 33. Timu ambayo inashika nafasi ya 10 ni Kagera Sugar Football Club, imecheza michezo 30, imeshinda michezo 7, imetoa sare michezo 13 huku wao wakiwa wamefungwa michezo 10, imefunga magoli 23, wao wakiwa wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 32. Tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni hasi 9, huku timu hii ikiwa ina jumla ya alama zake 34. Timu ambayo inashika nafasi ya 9 ni Tanzania Prison Football Club ikiwa imecheza michezo yake 30, imeshinda michezo 7, imetoa sare michezo 13, huku ikiwa imepoteza michezo 10, ikiwa imefunga magoli 29, huku ikiwa yenyewe imeruhusu nyavu zao kutikiswa mara 35. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 6. Timu hii ina jumla ya alama 34. Timu ambayo inashika nafasi ya 8, hawa si wengine ni Mashujaa Football Club wakiwa wamecheza michezo 30, wameshinda michezo 9, wametoa sare michezo 8, huku wao wakiwa wamefungwa michezo 13, wakiwa wamefunga magoli 30 lakini wamefungwa magoli 33. Tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ni hasi 3. Timu hii ikiwa ina alama 35. Timu ambayo inashika nafasi ya 7 ni Ihefu Sports Club ikiwa imecheza michezo 30, imeshinda mechi 9, imetoa sare mechi 9, huku ikiwa imepoteza mechi 12. Tofauti ikiwa imeshinda magoli 29 lakini ikiwa imeruhusu nyavu zao kutikiswa mara 36. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 7. Timu hii ikiwa ina alama ya pointi 36. Timu ambayo inashika nafasi ya 6, hawa si wengine wanafahamika kama Namungo Football Club wakiwa wamecheza michezo 30, wameshinda michezo 8, wametoa sare michezo 12, wakiwa wamefungwa michezo 10, wameshinda mabao 27, huku wao nyavu zao zikiwa zimetikiswa mara 29. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 2. Timu hii ikiwa na jumla ya alama 36. Timu ambayo inashika nafasi ya 5 ni KMC Football Club ikiwa imecheza michezo yake 30, ikiwa imeshinda michezo 8, imetoa sare michezo 13, ikiwa imefungwa mechi 9, imeshinda magoli 27, huku wao wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara 39, na huku tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ikiwa ni hasi 12. Timu hii ikiwa na jumla ya alama 37 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya 5. Na timu ambayo inashika nafasi ya 4, hawa si wengine ni kutokea kule mkoani Tanga, wanafahamika kama Coastal Union Football Club wakiwa wamecheza michezo yao 30, wakiwa wameshinda michezo 11, wametoa sare mechi 10, huku wakiwa wamepoteza mechi 9, wakiwa wamefunga magoli 22, wao wakiruhusu mabao 19 kuingia katika nyavu zao. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 3, huku timu hii ikiwa na jumla ya alama 43 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya 4. Na timu ambayo inashika nafasi ya 3, hawa si wengine ni kutokea mitaa ya Msimbazi katika jiji la Dar es Salaam, wanafahamika kama Simba Sports Club wakiwa wamecheza mechi 30, wakiwa wameshinda michezo 21, wakiwa wametoa sare michezo 6, huku wakipoteza michezo 3. Magoli walioshinda ni magoli 59, huku nyavu zao zikitikiswa mara 25, na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 34, huku timu hii ikiwa imevuna alama 69. Timu ambayo inashika nafasi ya pili, hawa si wengine ni Azam Football Club kutokea jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Chamazi, wao wakiwa wamecheza michezo 30, wakiwa wameshinda michezo 21, wametoa sare michezo 6, huku wakipoteza michezo 3. Magoli waliofunga ni 63, huku wao nyavu zao zikitikiswa mara 21, na hivyo tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 42, huku timu hii ikiwa na jumla ya alama 69 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya pili. Na timu ambayo imeweza kuwa ndiyo champion wa NBC msimu 2023 23-24, hawa si wengine ni Da Young African ama Yanga African Sports Club, wakiwa wamecheza michezo 30, wameshinda michezo 26, huku wakitoa sare michezo miwili tu na wakipoteza michezo miwili. Magoli waliofunga ni magoli 71, huku wao nyavu zao zikitikiswa mara 14 tu, na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ikiwa ni jumla ya magoli chanya 57, huku timu hii ikifikisha alama 80 katika michezo yake yote 30 iliyocheza. Na hao ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu 2023-24, Da Young African. Na mara baada ya ligi kuwa imemalizika, klabu nne za juu ambazo zimeweza kufuzu kucheza mashindano yanayosimamiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu ziko kama ifuatavyo: Yanga Sports Club pamoja na Azam Football Club wao watacheza ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2024-25, huku Simba Sports Club na Coastal Union Football Club wao watacheza kombe la shirikisho msimu 2023 msimu 2024-25 kwa mujibu wa CAF. Lakini vilabu ambavyo vimeweza kushuka daraja hawa si wengine ni Mtibwa Sugar Football Club akimaliza nafasi ya 16, lakini pia Geita Gold Football Club naye akishuka daraja akimaliza nafasi ya 15, na Tabora United Football Club pamoja ambaye ameshika nafasi ya 14 na JKT Tanzania Football Club ambaye ameshika nafasi ya 3, wao watakwenda kucheza playoff. Watakwenda kucheza playoff na timu moja itabaki ligi kuu na timu moja itashuka daraja. Huo ndio msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC msimu 2023 na 24. Bwana, wewe kama mdau wa soka ama shabiki wa kilabu chochote katika vilabu hivi 16 ambavyo vilikuwa vikiwania kombe la ligi kuu ya NBC, nini mtazamo wako, nini maoni yako? Na tuambie chama lako linashika nafasi ya ngapi mara baada ya ligi kumalizika na bingwa kufahamika kama Young African ama Yanga ndiye ameweza kulitwaa kombe hilo kwa kufikisha alama 80 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ni makombe lake la 30 kulitwaa kombe hilo la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Shuka hapo ndio Oktoba, unatoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.